Vijana tutafute hela, umekosa kapumzike.
Kautewa kalukotwa ndo kama hivyo.
Sasa taki waizi kwenye hii mkoa.
Maana dawa ya mwizi ni hii.
Hawa jamani kwamba wamechukua simu, wamempa roda moja simu na wamemjeruhi yule sister. Washikaji tu hapa hivi wakaamua kumsaidia huyu sister. Majamaa waliingia hapo mferejini kujificha kwenye huu mtaro. Mara wao wana tabia wakiiba wanaingia kwa hapo hivi darajani. Bahati nzuri leo bahati ilikuwa kwao. Kuna jamaa wakaingia hivi wakasakua kwa hapo chini hivi wakakamata. Ile mmoja amekimbia, huyu ndo amekamatwa. Kusema ukweli mimi binafsi sijawahi kuona hichi kitu. Leo ndo mara yangu ya kwanza naona, ila kupitia media hizi hapa ningeomba tu nishauri vijana wenzangu. Tutafute riziki, tafute riziki kwa namna gani? Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Kijana, kama una afya, una akili, una afya tele, una akili, riziki anayegawa ni Mungu. Hakuna kijana atakufa eti kwa kisa cha njaa. Sasa kama Tanzania tuje kusikia mtu kafa kwa sababu ya njaa. Vijana tutafute hela, umekosa kapumzike. Tutafute hela sana. Kwa sababu gani? Tukio kama hili hapa ni shule simu mwenyewe nasikia ni Tecno S1. Tecno S1 haina hata thamani 70,000, hiyo simu imetoa uhai wa mtu hapa hivi.
Sasa taki waizi kwenye hii mkoa. Tuparangane, mabaiki haya hapa. Bukubuku zinatutosha, hatutaki vya watu. Hawa sio wadudu hawa. Hawa ni washamba ambao hawajui chochote. Tatumzuka. Sisi tunadili nao. Wanatunyima amani. Ana hela kupanda bike na maana asitembee jamani. Haiwezekani. Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo ukiiba yaani unaharibu amani. Kikudaka sisi ni nyundo, nyundo kaburini, imeisha. Afu tunaenda kulala.
Kwa
Ameshavutwa kitambo. Sisi tunakomana mabaiki, hataki cha mtu.
Vijana bana, tujifunze katika swala la kutafuta riziki, tuwe serious katika swala la upambanaji tofauti na wizi bana, au sio? Maana katika swala la wizi kidogo naona kama vile inakuwa katika swala la maiti kama hivyo, tunaelewa tena jomba langu. Watu wataka kutafuta riziki.
Vijana wadogo hao.
Machalini wadogo kama mimi tule jomba, lakini ndio hivyo bana, ule ni mwizi. Ule ameuawa ni wa ni mwizi ule. Unaona mtu anyanyuki moto ule pale unafifia.
Anaweza akaamka.
Eti akamkaje katika hiva.
Kazi ya mwizi ni kuuliwa tu. Akishikwa auliwe, akishikwa auliwe mpaka waisha. Yaani mwizi hamna kwenda ndani. Mwizi akishikwa pigwa moto amaliziwa hapa hapa. Hamna haja kumpeleka mwizi ndani. Kwa nini anavyokuchukulia anachukua sheria? Yeye anavyokuchukulia anachukua sheria. Wewe unatafuta lako kwa shida. Hapo anaje kukuchukulia, kuna anachukulia na sheria gani anachukua hapo hivi? Hamna sheria. Kwa hiyo mwizi unaona akishikwa kama ilivyofanya hivi unaona ni sawa. Haina haja, yaani apelekwe tu mochari moja kwa moja.
Mimi nilifika tu hapo eti nikasikia ameiba simu. Na nikashangaa kwa sababu simu ni kitu ndogo sana mtu akiiba eti. Na ndio maana nakuta saa zingine wamama hata anauza nyanya, mama anaenda kuuza nyanya alafu baadaye akirudi hata akimpelekea watoto wake hiyo akipata alichokipata wanakamata na mnyang'anya. Sasa hiyo ni laana, alafu ni wanafanya watu wengine wasipambane kutafuta hata riziki. Lakini dawa ndio hii, kwa sababu watu wengine wakiona mwizi jana amechoma mmoja, anakuwa anatembea kwa sababu anajua mwizi anajua hata mwingine akifanya kosa anachoma kama mwingine.